Sema na sisi Bwana Yawe, tutayari kusikia. Sema nasi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakupenda, tunakutukuza, tunakuinua kwa kibali na neema yako. Wewe uliyetuleta nyumbani mwako, uliyetuketisha katika neema yako, tusikie tena ujumbe wa neno lako katika ibada hii na katika siku hii ya tatu ya mwezi wa 11 katika sikukuu hii ya watakatifu wote duniani. Na sisi tukiwa hapa, e Bwana, katika kanisa hili la watakatifu wote Anglikana Ifakara mjini, sema nasi e Bwana, jumbe ule unaotuma kwa ajili yetu katika jina la Yesu Kristo, na watu wote sema amen. Ninaomba tuketi. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa tumekubaliana kwa sababu ya umuhimu wa mambo ambayo nitasema sehemu kwa sehemu semina ambayo Mungu ametupa kwa wiki nzima, na mimi nina shauku wewe upate kitu, kwa ninaomba upate utulivu. Fungua pamoja na mimi Injili ya Mathayo sura ya 4. Injili ya Mathayo sura ya 4. Injili ya Mathayo sura ya 4, na pale nataka tuangalie mstari wa 8, mstari wa 8 na kuendelea kidogo. Maandiko yanasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Sura Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 4. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 4. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 4. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 4. Tasoma kuanzia mstari wa 5. Maandiko yanasema, akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukinisujudia mbele yangu, yote itakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Bwana asifiwe. Somo ambalo tumejifunza na ambalo tutalitazama hapa pia lina kichwa cha somo kinachosema kutamalaki kwa ajili ya kumiliki na kutawala. Kutamalaki kwa ajili ya kumiliki na kutawala. Naomba usikilize vizuri sana, kwa sababu hapa tutaongea mambo ya uchumi, tutaongea juu ya maisha yetu hapa duniani, kuishi maisha ya ushindi, kuishi maisha ambayo tutamtambulisha Yesu katika maisha yetu ya kila siku. Kwa tutazungumza kutamalaki kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya kumiliki na kutawala. Kutamalaki kwa ajili ya kumiliki na kutawala. Na kwa kama ambavyo kichwa chenyewe kipo kinataka tuangalie mambo kama matatu hivi. Tuangalie juu ya kutamalaki, tuangalie juu ya kumiliki, tuangalie juu ya kutawala. Tuangalie juu ya kutamalaki, tuangalie juu ya kumiliki, tuangalie juu ya kutawala. Na kwa nini tunaangalia hayo mambo? Ni kwa sababu tunatamani Mkristo ajengewe uwezo wa kuyafahamu mambo haya matatu, kwa sababu Mkristo anatakiwa kuishi katika haya mambo matatu, lakini pia inagusa uchumi, maisha yetu ya uchumi ya hapa duniani. Watu wengi sana mnafahamu kwenye uumbaji, Mungu alipotuumba sisi, angetaka tuwe maskini, angetuumba siku ya kwanza. Mnasoma wote Biblia inasema hapo mwanzo ulimwengu ulikuwa ukiwa Tena ulikuwa namna gani? Utupu. Na Mungu hakutuumba kwenye ukiwa. Siku ya pili angekuwa analeta mwanga tu na giza bado, basi hakuna kingine. Siku ya tatu maji tu yalikuwa yanazagaa. Akaumba hivyo vingine vyote, akatengeneza mazingira, akapangilia milima ya udizungu, akaweka na mabonde haya, akaweka kila kitu. Alafu mwisho ndo akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo wakati anatuumba ametuwekea tayari, na akutuumba tu akanyamaza, akasema nimewaleta hapa duniani ili mtawale, ili mmiliki, ili mtamalaki. Kutamalaki ni kuenea pande zote, ni kwenda ukienea kila mahali, unatamalaki kila mahali. Ndio maana tunaimbaga Bwana ametamalaki. Ni namna ya yuko kila mahali, anataka, yupo, ana uwezo wa kuenea kila mahali. Na kumiliki ni kuvifanya vitu vile ambavyo vilikuwa mbali kuviweka chini ya himaya yako. Kwenye Biblia kuna neno linasema kutiisha. Kutiisha ni kama kuviwekea alama. Sasa umevioni, hivyo ni vyako sasa, una uhakika ni vyako. Wale wanaelewaga kwamba unaweza kuwa na kiwanja hapa Tanzania na kikawa sio chako. Kwa nini? Haujakitiisha, huna hati ya kukimiliki. Unasema na viwanja 10, lakini haujavioni bado, haujavitiisha bado. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa unaona Mungu alituumba hivyo. Alituumba na sio alituumba tuishi tu mbinguni, alituumba tutawale na kumiliki wapi? Hapa duniani. Na hapa tulivyokaa hapa, kila mtu kama kuna kitu anapambana na hicho. Na ndio maana wakati mwingine kuna maeneo hapatikani, ni kwa sababu anapambana ili apate hiyo nafasi ya kutamalaki, apate hiyo nafasi ya kumiliki. Na wakati mwingine tunataka pia ufahamu, ili wewe utawale unahitaji kumiliki. Ili pia wewe umiliki unahitaji kutamalaki. Lakini pia ili neno kutamalaki ni neno la msingi na la kwanza katika safari ya mtu ya kumiliki na kutawala. Hivi kwa nini tunaongea lugha yote hii? Ni kwa sababu tulikuwa na kila kitu. Mungu alipotuumba ile siku ya sita alituwekea kila kitu. Akaja muumi, shetani na hila yake, akatukuta tumekaa hapo, tumekaa na madini, tumekaa na gesi, tumekaa na mafuta, tumekaa na almasi, tumekaa na mito ya kila aina, tumekaa na vitu vya hatari. Akatuona tunakaa hapo tunashangaa shangaa. Na wakati huo nani alikuwa anatuwakilisha? Adam na Hawa. Wamekaa pale bustanini kia sala sala. Shetani akaingia hapo kwa sura ya nyoka, akawavuruga. Wakakubali kuongozwa na neno lake badala ya neno la Mungu. Wakakubali kuvurugwa. Wakakubali kuachia zile baraka. Usifikirie tu walikula tunda, walikula epo. Sio epo. Walipoteza nafasi yao ya kumiliki na utawala. Na shetani kutoka pale akapokonya ile mandate, ile mamlaka, akawaona yeye, akavioni vile vitu hapa duniani, akachukua madini yetu, akachukua ardhi yetu, akachukua milima yetu, akachukua baraka zetu, akazishikilia. Alafu sisi tukizitaka anasema nisujudieni, nisujudieni niwape, nisujudieni nitawapa. Anataka tumtumikie, alafu ndo atupe zile mali. Hayuko tayari tena, anataka tuwe watumwa wake, anataka kutumiliki, anataka kututawala. Na anatutisha mara kwa mauti, mara kwa hatari, mara kwa hiki, mara ukijaribu anakuambia usipofanya hivi sitakufanyia hivi. Anatisha. Sasa kwa sababu hiyo ndio maana tukitaka kumiliki na kutawala ni lazima tufundishane leo. Haishi tu kwamba mimi natawala katika jina la Yesu na miliki, tunataka iwe halisi kwenye maisha yako. Lakini pia nasemaga hapa kanisani kila siku na mnanisikiaga, nawaambiaga uchumi ni nyenzo muhimu sana katika kumwabudu Mungu. Uchumi ni nyenzo muhimu sana katika kumtumikia Mungu. Wanajaribu kutoa hata mifano migumu. Nyinyi mnajua kabisa hapo Mahenge tu si mbali, ni kilomita 40 kutoka hapa umefika Ipango hapo. Wanachimba rubi. Rubi ni hela. Tungekuwa tuna Wakristo 10 hapa wana migodi pale. Wametoa madini ya bilioni 5 B B B ngapi?
Hivi tungekuwa tunatangaza hapa tunahitaji mifuko 100. Lakini tunaiangalia hiyo migodi tunaona kama kuna wenyewe, sisi haituhusu. Tungekuwa tuna Wakristo watano hapa wanamiliki maviwanda, sijui Odizungwa ni yake, sijui masheri hayo ni yake, sijui ni kitu gani ni cha kwake. Sasa kwani mnaponiangalia hivi hamtaki? Mbona sasa mnaniangalia kama mnasema mchungaji huyu vipi namna gani? Hamtaki? Kuna mchungaji mmoja yuko Nigeria, nilikuwa nasoma story yake, nimeipenda sana. Yule jamaa alitengeneza kanisani kwake mamilionea 100. Nikasema hivi ni muige? Sio aliwatengeneza kwa kuwaloga, aliwafundisha, aliwatia moyo. Vijana wakainuka, wakaanza kumiliki, wakaanza kutawala. Baadaye wakawa mamilionea pale Nigeria. Unajua nini kimetokea? Ana 100. Akitaka kuleta mhubiri kutoka Marekani, anampigia tu moja, aisee, unahitaji tiketi ya ndege kutoka Marekani. Hata haulizi, anasema ni ngapi hiyo? Milioni 4. Haya, mwambie ni kampuni gani, nimkatie ama nimwekee, akate mwenyewe. Haya mambo ya kusema sasa mnajua hali yetu mbaya, jamani tusaidieni, madirisha, oneni kanisa, ni kwa sababu hatujatamalaki, ni kwa sababu hatumiliki, ni kwa sababu hatutawali. Haya masuala ya kusema unajua mimi nimezoea sana baiskeli na baiskeli bana ndio afya, pikipiki kwa kweli kwa afya ndio yenyewe, ni kwa sababu hatujatamalaki. Nyinyi hamtaki ndinga nyinyi. Nyinyi semeni ukweli, hamtaki kupaki lenchi hapa. Mbona wale wakijaga wanasema kitambaa, daka kitambaa, upako wa kitambaa, gari utapata, mbona mnaenda? Hamtaki? Mamilionea wenzangu, punga mikono juu namna hii. Najua umekaa kimilionea hapo. Punga mkono wewe. Milionea gani unashangaa shangaa? Piga makofi ya kueleweka. Haleluya! Kwa hiyo ndio sababu tunafundishana, kwa sababu kuna mtu mmoja ametuvuruga hapa mpaka sasa hivi wewe huamini kama una nafasi ya kumiliki na kutawala. Lakini tufanye nini sasa kama huyu jamaa alishatuvuruga? Na tumesoma maandiko ya hatari. Mmeyasikia yale? Yesu mwenyewe, yani fikiria shetani, yani sio Mungu anamwambia shetani, Mungu, yani shetani anamwambia Mungu, Yesu anamwambia hivi. Yani anajua kabisa yeye ndo alimeumba mbingu na nchi, ndo ameumba kila kitu. Anamwambia wewe, hebu simama wewe, jifanye kama Yesu. Anamwambia Yesu, angalia madini unayaona yale, milima unaiona ile, hao watu unawaona, hizo baraka zote unaziona, unazitaka, unazitaka Yesu, niabudu hapa, nisujudie hapa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu kumiliki na kutawala ni upaji unaohusiana na ibada. Hivi mnanisikia ninachosema? Nikisema upaji manake si mnanielewa? Ni kitu ambacho anayepewa lazima kihusianishwe na ibada. Asije akakudanganya mtu akakwambia mimi nina uchumi tu usio na ibada. Ni mwongo. Hakunaga uchumi ambao hauna masharti ya kiibada. Haupo. Iwe ni ya Mungu wetu au ni ya Mungu mwingine, lakini lazima. Ndio maana shetani anamwambia Yesu, unataka hizo, unataka, si ndio umezijia hizo, unazitaka hizo, unataka na hawa watu nikupe. Maana hawa wako wote nimewaona, unawataka, nisujudie. Sasa Yesu wetu tuchukulie ndio huyu hapa, alikataa kumsujudia, si unajua? Hivi kama alikataa kumsujudia, shetani alimpa, alimnyima? Eh? Jamani, si ni hesabu rahisi tu. Nisujudie nakupa. Umegoma, nakupa na kunyima. Amefanyaje kwa hiyo? Amemnyima. Na Yesu sasa ametuonyesha tufanyeje ili kuchukua pale. Kwa sababu wewe unafikiria kwamba shetani amenyima, amekatalia. Halafu na nyinyi mkaja hapa mkawa Wakristo, tukamwamini Bwana na mlibatizwaga na mchungaji kama mimi hivi. Sikuwa mimi, lakini wengine ni mimi, wengine sikuwa mimi, lakini si mlibatizwa. Mkasemaje na nyinyi?
Tunamkataa nani? Na kazi zake atawapa. Simemkataa kama Yesu alimgomea, na nyinyi mmemkataa na kazi zake zote, tena mnasema na fahari. Hivi mnaelewa nyinyi? Au si hamkusemaga namkataa shetani na fahari zake zote? Na ndio maana mnasemaga hata kwenye viapo vingine, nitapigana na dunia, mwili. Unaelewa? Unaposema napigana na dunia, unazungumzia juu ya kitu gani? Unazungumzia juu ya fahari ya dunia inayokuja kukuataki uache kumwabudu Mungu, uache kumpa ibada Mungu. Lakini ukumbuke shetani sasa hakupi. Lakini je, unataka utaki? Sinawauliza, unataka utaki? Aha. Sasa tufanyeje? Ndio maana tunajifunza hapo, ni kuonyesha tunachotakiwa kufanya sisi. Sisi tunachotakiwa kufanya, huyu jamaa hatupi. Kuna namna ambavyo Yesu alituonyesha kitu cha kufanya. Kitu cha kwanza Yesu alituambia hivi, tukitaka kumiliki na kutawala na kutamalaki, tunatakiwa huyu jamaa tumnyang'anye kwa nguvu. Tunahitaji kutumia nguvu. Anasema tunyang'anye. Amesema kwenye ile Injili ya Mathayo 11 mstari wa 12. Injili ya Mathayo 11:12. Injili kama ilivyoandikwa na mwinjilisti Mathayo 11 11 11 12. Maandiko yanasemaje? Yanasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa 2024, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Nao wenye nguvu wataufanyaje? Watauteka. Sasa sikia, ufalme wa Mungu unaopatikana kwa nguvu hazungumzii wokovu wa kuokoka. Sisi tumeokolewa kwa neema, si ndio? Yesu ametufia msalabani, si ndio? Lakini tunapotaka kuishi hapa duniani, tunataka tuishi kwa standard kama mabalozi wa mbinguni, kama mawakili wa wapi? Sasa tukiishi hapa duniani, tunataka tuishi ndani ya ufalme wa Mungu. Huo ufalme wa Mungu tukiutaka uje hapa sasa, ndio Biblia inasema unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Alafu nasema wenye nguvu watauteka. Haya, nyie semeni ukweli huko duniani mnavyopambana. Umeweka genge lako pale, umeweka kioski chako, unatembeza vitumbua, sijui ni mfanyakazi kwenye taasisi gani. Huko mifumo yote jamaa ameioni. Huko watu wanapiga kazi kwa ushirikina, wanatamani uharibikiwe, wanakuwekea beria kutoka ukoo wenu mlikotoka, wamemiliki mali kwa uchawi, wameinua madhabahu za giza. Zote hizo zinatafuta kukuharibia. Ukitaka kutokeza huku zinakutandika, ukitaka kutokeza huku zinakutandika. Wewe ukisubiri ukifikiria utapewa, hupewi. Fanya fujo, nyang'anya. Shetani hatakupa, nyang'anya. Haleluya. Nasema hivi, nyang'anya, hakupi. Utashangaa wewe umesoma kualiko, lakini wanapanda wakikuacha. Na ukijaribu kujitutumua wanachafua jina lako. Ukijaribu kwa nini wao? Shetani anawaambia msimpe huyu, huyu anampenda Yesu, msimpe huyu. Wale wenzako wanaenda kupeania vyeo baa, wanaenda kupeania vyeo gesti, wewe unampenda Mungu, hupewi. Hivi mnanisikia? Unaenda kwenye biashara, si upakie vitu kwenye lori. Lori lile lile mwenzako anapakia, wewe unanyimwa. Kwa nini? Yeye anatoa mwili wake, yeye ni mshirikina. Mchele ule ule wenzako ananunua hapa, kwako hawanunui. Kwa nini? Yeye huyo ameenda kwa nani? Kwa Kalmanzila. Na hiyo network ya kuzimu inamsapoti. Wewe umekaa kanisani unajiita Mkristo wa kawaida, hauendi ukinyang'anya, hauendi ukiharibu hizo falme. Unasema naona tu itatokea, haikuwa bahati yangu. Nataka nikwambie hivi, mwambie jirani yako ongeza kidogo vurugu. Mwangalie, mwambie wewe usikae kinyonge, fanya fujo, watateka wenye nguvu. Piga makofi mbinguni wasikie. Haleluya! Na wanaoongoza kwa unyonge ni Wakristo. Sasa hata nyinyi Waanglikana hapa, Unasikia tu kwa kweli yani unasikia fursa ziko huko wilayani, unasikia sijui fursa za kufanya nini, fursa za kugombea uongozi. Umekaa hapo mikono yako nyuma, unajua sasa sisi wengine tukigombea nani anatujua? Fanya fujo, nani wale kwani wanajulikanaje? Hakikisha na wewe unaingia huko, hakikisha na wewe unasimama huko. Unataka ukasome, nenda kasumbue mwajiri wako, nenda kamwambie, kafanye fujo, mwambie nasoma mimi nitasoma. Unakaa umeweka mikono nyuma, shetani hakupi. Mmenielewa? Hata kama kwa shida mmenielewa, pungeni mikono. Mnasema mchungaji anawafundisha tabia mbaya. Ndio nawafundisha hivyo, hatoi. Hey, wengine watakutisha, oh, wewe umeajiriwa, ukifungua duka watasema unaiba. Haya, kalagabao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema huo ufalme utatekwa na wenye nguvu. Kule mbele nitakwambia hizo ni nguvu za namna gani. Lakini Yesu anaposema hivyo maana yake ni nini? Yeye anaonyesha aliteka. Ukisoma hiyo mistari inayofuata unamuona anazungumzia huo ufalme. Yeye alileta ufalme hapa. Alifanyaje? Alijua anaingia kwenye falme nyingine. Na ametuachia sisi tuteke huo ufalme, tutembee ndani ya ufalme wake. Lakini mstari mwingine pia, hiyo hiyo Injili ya Mathayo 12, Injili ya Mathayo 12 mstari wa 29. Usikie anavyosema 29. Anasema hivi, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu akaviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoviteka vyombo vyake. Tumeelewana? Hiki si ni Kiswahili. Sasa tuchukulie picha ya Yesu. Twendeni na mimi darasani, jifanyeni na nyelewa wa theolojia. Tuchukulie picha ya Yesu. Anasema ukienda kwa mwenye nyumba na unataka uteke mwenye nyumba. Hapa ukisoma yeye anazungumzia alitoa mapepo, aliponya watu, na mwenye nyumba saa hiyo. Mnajua kwamba Biblia kuna mtaja shetani Mungu wa dunia hii. Inamtaja shetani mwenye nyumba, si ndio? Shetani ndo ameona hivyo vitu hapo duniani. Sasa Yesu kaja kwenye hiyo nyumba. Kuna watu wake wametekwa ndani ya hiyo nyumba. Kuna watu wake wanapigwa magonjwa ndani ya hiyo nyumba. Kuna watu wake wanazuiliwa ajira ndani ya hiyo nyumba. Kuna watu wake wanaishi maisha mabaya ndani ya hiyo nyumba. Kuna watu wake wanateswa, wakitaka kutokeza huko wanatandikwa. Yeye amekuja anataka kuwakomboa, kuwatoa. Anasemaje? Anasema haiwezekani isipokuwa tunafunga kwanza mwenye nyumba. Haleluya. Haleluya. Na tukifunga hatumuombi, vitupe basi, tunanyang'anya. Haleluya. Tunafanyaje? Tunanyang'anya. Kuna lugha Tanzania wanaitumiaga wakati wa bajeti. Unasikiaga wanasema hiyo ni keki ya nini? Hebu semeni, malizieni, wanaletaga keki ya nini wakati wa bajeti? Keki ya taifa. Nyie hamko Tanzania. Wanapigaga bajeti siku ile Mwigulu anaingia na ile begi yake, wanasema hiyo ni keki ya nini? Halafu anakuambia hiyo keki ya taifa tutakula wote. Wewe umekula ngapi? Utakula, una nguvu. Wanatangaza tenda, tunachonga barabara ya mtaa, ndio keki imefika hapo. Wewe una nguvu hata kuuza vitumbua hapo. Una nguvu hata kuleta greda ya mchanga hapo. Una nguvu hata kuleta tipa moja za mchanga hapo. Keki ya taifa iko wapi? Ndio hizo shule zinajengwa za kata. Wanatangaza tenda hapo. Ulishawahi kwenda kuomba hata mimi naomba na kampuni ya kufagia? Umekula ngapi? Hello? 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 Hello kwenye line. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakupi. Unahitaji kunyang'anya, unahitaji kutumia nguvu. Nyinyi mnajua. Hebu ukitaka kuelewa, hebu angalia huku mnakofanyia majukumu yenu. Si mnaona? Si mnaona mnavyohasi? Cheki vyetu ulivyo navyo. Cheki uwezo ulionao. Cheki standard ya mawazo ulionao. Kuna mjinga mmoja anapita mbele yako akienda. Kwa nini? Ana nguvu kukuliko. Wewe una fujo. Haleluya. Haleluya. Mnagombania frame moja, wewe unaambiwa hapa pamejaa. Anakuja mwenzako anapata, ana nguvu. Umenuna. Mtu anachukua mume wako, unasema mwache tu, atamletaga. Atamleta.
Atamleta, mimi ndio mkubwa, atamleta wapi? Unasubiri shetani akuletee, atakuletea hana meno, atakuletea na virusi vya hatari, na wewe mwenyewe utakuwa kwenye disaster hiyo. Nyang'anya vitu ambavyo ni vya kwako, usizembee. Sikia niwaambie, mimi nakwambia usichukue vya watu, chukua vya kwako. Kuna baraka Mungu alikuwekea ya kwako, ndio iko ataki na mapepo. Hiyo ing'ang'anie, hautapewa. Hiyo ing'ang'anie. Kuna namna unajisoma mwenyewe kwamba ningekuwa na elimu hii, lakini kuna mahali nimekwamishwa. Ningekuwa na uchumi huu, lakini kuna mahali nimekwamishwa. Ningekuwa hapa, lakini kuna barriers zimewekwa. Sasa hizo ndugu yangu ndio uongeze fujo kuziondoa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanasema mchungaji leo anatufundisha fujo. Ndio. Nawafundisha fujo. Kwa sababu ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na mkikaa hivi utakuwa unasikia tu, oh, halmashauri wanagawa viwanja. Wewe unasema, nimesikia. Nimesikia tu. Nimesikia. Wenye unasema, sasa mimi siwezi kwenda, unajua kule ukienda, ukisikia wametangaza vimeshajaa. Ha? Wanatangaza ajira, mwingine anasema mimi siendi. Mbona sina ndugu yangu kule? Hata nikienda ajira zenyewe ni shida. Ukichua, Mungu alitakiwa kukuweka Ifakara na kuna watu wanakupeleka sijui wapi huko. Fanya fujo, ng'ang'ana, tumia nguvu, ingia ulimwengu wa roho. Nitaonyesha hizo nguvu ni za nini. Sio mpigane hivi kwa kubutua watu mateke, nitawaonyesha huko baadaye. Haleluya. Lakini nani niwaambie, shetani hatakupa. Sababu ya wewe kuwa Mkristo ni kwa sababu upate nguvu za kiroho. Usikae tu kiasalasala. Ndani ya ufalme wa Mungu tunazo nguvu. Na ndio maana shetani anataka ibada mpaka kwa Yesu, kwa sababu anajua uchumi, anajua kumiliki na kutawala ni nyenzo ya muhimu. Na ndio maana kuna watu wako hapa kanisani, lakini kwenye swala la kumiliki na kutawala wanatumia uchawi. Mko hapa dukani kwako umeweka uchawi, mko hapa. Kwa nini ulipoanza kuchanua walikuita, walisema acha ujinga wewe, huwezi kwenda hivi. Hii haihitaji tu hela ulizonazo mfukoni, weka ndumba hapa ndio uende. Na uko hapa, na ndio maana tukikwambia toa mchango unasema wewe. Kwa nini? Kwa sababu uchumi wako una mahusiano na ibada. Na ndio maana wakati mwingine huwezi kumpa Mungu ibada kwa sababu sio ndio unayemtegemea kwenye uchumi wako. Kazi yoyote inahitaji nguvu za kiroho. Usiniambie hata ualimu ndio, hata ualimu ndio. Unasema sasa mimi hata udaktari ndio, namaanisha. Hata masomo unaosoma namaanisha. Kuna watu wanaloga, wanaloga usafi, wanaloga uharibikiwe. Unakaribia mtihani wanasema hili hapa lichanganyikiwe. Unashangaa mbona nimesoma masomo haya haya. Unaenda unasema hii nimepata kabisa. Wanakuja wamemaki, umefeli. Unashangaa tu kwa lecturer una kisirani naye. Yule dokta una kisirani naye, hata hujui kinatokea wapi. Unashangaa wamekupandia kisirani kwa bosi wako. Kila ukifanya mema ndio uliongoza darasa mwaka huu, zinakuja semina uende wewe, anatangulia mtu mwingine alipataga zero, anaenda huyu. Unamuona ndo anapeleka watu. Wewe umekaa tu pale, naona Bwana ataleta shughuli, kacha uvivu. Wakristo tunakuwa wavivu wavivu. Fanya kazi, pambana, ongeza fujo. Haleluya. Sikiliza sasa, watu wanasema mchungaji, sasa hapo tumeelewa. So tuambie hiyo fujo yenyewe tufanye fanye. Wanasema utuambie sasa tufanye fanye. Niwaambie mnavyotakiwa kufanya. Kitabu cha Kutoka 18, 17, kitabu cha Kutoka 17. Niongee hapo afu nimalize. Haya yatakuwa mafundisho yetu ya karibia siku 40 zile za maombi hapa. Mwaka huu lazima kieleweke. Tunataka tu safari sasa nitaiambia serikali ya mbinguni kwenye mambo, kwenye malango muhimu ya mji huu na ya taifa hili tuweke watu. Kutoka hapa lazima tuweke watu wetu. Sema ameni. Sema ameni. Yaani hata ananiangalia anasema inakuwaje? Tunaweka watu wetu safari. Yaani tukienda mahali tuna mtu. Tukienda mahali, kwa nini? Ufalme wa Mungu una mtu hapo. Kutoka 17 mstari wa 8 mpaka 16. Kama kuna mtu amefika asome. Kutoka 17.
Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko
Wote mnasikia? Wengine hamsikie? Haya, ngoja nisome mwenyewe. 8. Anasema wakati huo Waamaleki walitokea kupigana na Israeli huko Fidini. Musa akamwambia Yoshua, wanapanga vita hapo, jichagulie watu utoke kupigana na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipokuwa anainua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaiwekea chini na akailalia. Haruni na Huri wakategemeza mkono wake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Waamaleki na watu wake kwa ukali wa mapanga, wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha uihubiri masikioni mwa Yoshua, ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, akisema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Umesikia eh? Hizo nguvu umezisikia? Hawa jamaa wanapita, si mnajua habari zao? Wanatoka Misri, wanapita zao, wanapitia wapi? Wanapita hapo kwa Amaleki. Wanaenda wapi? Wanaenda Kanaani. Waamaleki wanaleta kiwingu, wanawazuia. Mwambie jirani yako, kuna mahali napitia hivi wananiwekea kiwingu. Hapa huwezi kufanya biashara hapa, hapa huwezi kujenga hapa, wanaweka kiwingu, sio? Bwana asifiwe. Hapa hapa Ifakara hutatoboa. Yaani kuna watu wamekutishia, wanakuwekea kiwingu. Masomo, kwa kusoma utakuwa wewe, labda si kule ulikotoka, wanakuwekea kiwingu. Tutaona, tutaona, wanakuwekea kiwingu. Hawa Amaleki hawa wanawazuia taifa la Mungu. Wangapi mshawekewa kiwingu hapa? Hata na wachawi tuone kama atazaa tena, wamekuwekea kiwingu. Tuone kama ataajiriwa, tuone atatembea na vyeti mpaka wanagongana huko kijijini, wamekuwekea kiwingu. Wanasema mwache tu wapoteze hela. Wanapiga hesabu kama alikusomesha vipi. Sasa hivi zimefikia milioni 20. Unaona familia yao wamefilisika, na atatembea na vyeti mpaka. Kuna watu wanawekaga kiwingu, safari haiwahusu, lakini wanaweka kiwingu. Wanasema sasa tutaona, yaani mwaka huu na mabucha atafunga, tutaona kama hata hiyo kanisa watamaliza. Kuna watu wanawekaga kiwingu, mnawajuaga hao. Wanaitwaga Waamaleki hao. Sasa na wewe una wakwako. Sasa angalia nguvu za aina tatu zilizotumika hapo. Ndio nataka nikwambie hapo. Shetani hatakupa, hata kuacha upite, atakukaba. Unaweza ukafia hapo njiani kwa Waamaleki. Usipokuwa makini, atakupiga matukio ya afya, atakupiga migogoro ya ndoa, atakupiga kisirani, atakuvuruga. Utanyosha mikono hapo, utarudi kwenu, si wapi kule kwenu Kigoma, umenyosha mikono hii, unasema hiyo Ifakara ni nuksi. Kwa nini? Umekutana na Waamaleki. Watakupiga vikombola vya kila aina, wanahakikisha haupiti pale. Sasa mwangalie Musa, wakakaa chini na ndugu yake Yoshua. Akamwambia Yoshua, sikiliza, vita hii inakaa hivi. Hii ni mipango ya vita ya Yoshua na Musa. Na hatua ya kwanza kwenye vita hii, tulia, usifanye papara, tulia. Hawa jamaa walitulia wawili, wanapanga vita kama viongozi. Sasa sikiliza, sisi wote ni viongozi. Wewe Joshua, upanga wako mkali, asema ndio. Shika upanga, nenda zako. Fujo hizo, hiyo ni sehemu ya mwili kabisa. Unakuwa fighter. Unajua kuna watu anaona haki yake ikienda, ameshika tama hivi.
Kuna wakati uonyeshe na wewe upo. Haleluya! Yaani mtu anakuja kumwagia na maji machafu hapo mlangoni kwako, aseme nikajuaga hapa ndio kuna dampu, halafu unasema tu kwa kweli basi pole. Unatoa pole wewe. Wakati mwingine uonyeshe hii ni mipaka yangu, ugusi hapa ni hii ni yangu, mimi ndio daktari hapa, mimi ndio fulani hapa, Mungu amenipa hii. Onyesha. Upanga ni sehemu ya mwili kabisa. Alionyesha Yoshua alienda kufanya kitu mwilini. Unajua alikuwa na wakati na mapanga mwilini, sio kiroho. Useme unafyeka kwa damu ya Yesu. Alikuwa na panga kali hivi. Sasa mimi sisemi ukakate watu mapanga, lakini nataka nikuonyeshe una nafasi ya kufight mwilini. Wenzako analima, lima. Wenzako wanafanya biashara, fanya. Usikae tu, oh, kwa jina Yesu naombea uchumi, naombea uchumi hata una kitumbua cha unachouza. Naombea uchumi hata una bagia unazouza. Naombea uchumi hata hakuna miwa unayouza. Nenda field, nenda kafanye kitu. Haleluya. Mwambie jirani yako kafanye kitu. Hiyo ni sehemu ya muhimu. Na Wakristo wengi wanaogopa kwenda kufanya kitu. Wanaogopa kwenda kufight. Wanaogopa. Fanya biashara hata kama ni mwanafunzi. Fanya kitu, fanya kitu. Yaani mimi naambiaga Wakristo wangu hivi, ukiondoa huo udaktari wako umeuweka chini hivi, unaweza kufanya kitu gani kingine? Mwingine unakuta alikuwa na uwezo wa kusuka, alikuwa na uwezo wa kufanya kitu fulani kinamuingizia hela, kama mwalimu kaacha. Alafu yeye mwenyewe ameacha kusuka na yeye mwenyewe anataka kusuka. Na kuna watu kabisa, kwanza wewe ni msusi au ni daktari, una network tayari ya madaktari wenzako. Mimi nasuka kidaktari, nasuka huku na kuombea kidaktari, eti kaacha. Kuna mwanangu mmoja nimpenda sana hapa, amehama sasa hivi, amepata nafasi mahali pengine, mnamfahamu, amesoma, nitasema kidogo habari zake. Yule ni mwanangu na mudu, Dr. Anet. Amesoma Urusi yule. Na alikuja hapa akafanya, akaajiriwa hapa St. Francis. Unajua sasa yeye alikuwa anajua kushona mawigi. Tena yeye ni fundi, anatengeneza madudu ya kufutia miguu. Aliposoma huko Urusi amerudi, sasa nimesoma Urusi. Akasema sasa hivi hayo mambo tena, sasa hivi ni mshahara, sasa hivi ni daktari. Akakutana na hii kichwa hapa, nikamwambia we. Akaanza tena kutengeneza mawigi. Akaanza tena kutengeneza. Akawa anatengeneza hela hapa, maharusi wanamuita. Inawezekana hata wengine mlikuwa mnamuita. Anajua na kupamba daktari. Hata unajisikiaje? Unajua hata ukimwajiri daktari akushonee wigi, hivi utamlipa sana mtu ambaye hata ameshana sasa? Kuna namna tu utafanya, na unajua yeye anaweza kuita hata wigi kwa Kiingereza kwa sababu amesoma. Sasa kuna watu wengine ukifika mahali fulani unaachia vile vingine. Fanya kitu. Sasa hapo ndo mnaponivunja moyo. Mtafanya kitu sasa? Hebu nionyesheni kama kuna kitu mtafanya basi jamani. Hata mtie moyo jamani na jasho. Nionyesheni kama kuna kitu mtafanya. Mpigie Yesu makofi ya kueleweka. Yaani hakikisha kuna kakitu unafanya. Haleluya. Wengine hapa sasa hivi mnaniambia, yaani mtumishi sina muda. Sio kweli. Sio mvivu wewe. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Hata kama wewe una muda tu. Una muda maana yake nini? Hata kama unatoka saa 12, hiyo kabla hujalala fanya kitu. Haleluya. Wewe amka hata saa 10, fanya chochote tu. Fanya kitu. Usiseme sasa mimi unajua nabana sana. Natoka nimechoka sana. Unajua kuna kazi zingine pia ukifanya kama una refresh. Tafuta ka kitu fulani unafanya kana kuchekesha lakini kana kuingizia hela. Wangapi mmenielewa? Upanga, wamepanga. Huyu mwingine anapiga upanga hivi. Alafu ya pili, nguvu ya pili ni maombi. Unamwona Musa alikoenda? Yuko mlimani, anatandika maombi. Anasema Bwana, pigana hii vita. Ameinua fimbo juu. Hitaji msaada wa kiroho. Shida ya watu wengi, akiwa na kimtaji tu kimilioni 2, huyo kafungua kifremu, haombi, hafanyi nini, amekaa tu pale anasubiri wateja. Uliwa mlipatana nao? Hakuna siku anaenda pale aombe, nafunika kwa damu ya Yesu biashara hii, nafunika. Uamke pale, nenda usiku, patamkie Mungu, hapa ndio malango yangu ya uchumi, naomba uniinue, hili ndio banda langu la kuku. Wakati mwingine ni Biblia inasema kila mahali nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa kuwa.
Wakristo sisi ni wavivu, tuna maandiko hatuyatumii. Waangalieni wenzetu wanachofanya, wanamwamini Mungu wao, wanajua kwamba uchumi lazima uwe na mahusiano ya kiroho. Kakanyage pale, sijui umeajiriwa pale, sijui kakanyage, omba, sema Mungu, hapa umenipa hapa, kwa jina la Yesu naombea hii ofisi, naombea hii biashara, naombea hii mifugo. Omba, nenda shambani kwako, omba, ujue hautapata. Niliwaambiaga mimi, mavuno yako, baraka zako kabla hazijawa mfukoni mwako ziko madhabahuni, lazima uzitafute kwa Mungu. Na wanaokuloga, wanaokuharibia wanaenda madhabahuni. Eti umesoma unasema hakuna uchawi. Sasa mchungaji, mbona anawaza uchawi? Mimi siwazi uchawi, lakini nataka nikwambie shetani amezuia upati. Niambieni ukweli, vurugu mlizonazo, nguvu unazowekeza na matokeo ulionayo ni kwa sababu kuna kitu ufanye. Na mtaka kwa ukweli, kimoja hapo ambacho hatufanyi, hatuombi. Unaamka tu ukikung'uta mitumba yako, hii itauzika tu, hii itauzika, inakudodea. Unaamka unasema hapa naona nitapiga hela. Hata upige hela hazina nguvu ya Mungu, zinapotea. Omba. Vita yetu ili tumnyang'anye shetani baraka zetu, tunahitaji kwenda kwa Mungu. Tunamfunga kwa maombi. Upanga wa Yoshua hauna makali kama hakuna anayeomba. Digrii yako ya uchumi ni butu bila maombi. Maarifa ulionayo ya uwekezaji na uchumi, vyeti vyako ulivyonavyo ni butu kama havina nguvu za kiroho. Watu watakuwa wanaviangalia hivi, wanavipindua kule wanakokuajiri hivi tuviache. Mwenzako mwingine anapeleka vyeti vile ameambatanisha na manuizo ya hatari, mizimu ya wapi Kolelo, mizimu ya kina nani sijui, mizimu amewekeleza mle, ameamkia kwa mganga na hivyo vyeti ndo ameenda navyo. Wewe umevikung'uta, hata kukumbuka kuleta kwa mchungaji hamna. Naomba ajira. Wanaviangalia wanasema, huyu asubiri. Unaona shirikina unaliona linaajiliwa mbele yako. Kwa nini? Ni kwa sababu shetani hatakupa. Unahitaji kufight. Hivi tumeelewana hapa? Hivi tunaelewana vijana? Hivi tunaelewana? Wewe ukashike malango ya stendi, unahitaji kuomba. Ukashike malango ya biashara, unahitaji kuomba. Watu wanaloga usiku na mchana, wanavua nguo zao, wanafanya vitu vya ajabu, na wewe simama na Mungu wako. Haleluya! Mtu mmoja alikuwa anatuambia, ndio maana muonaga papa akija nchi yoyote atavua viatu vyake, anatembea pekua hapo, anajiungamanisha na hiyo hali. Mnaonaga hata Wahindi akija hapo town yenu anataka kufungua biashara, atatembea pekua, amuonaga? Anajiungamanisha na hiyo ardhi, anaipiga hiyo ardhi, anaichukua. Anasema kila mahali ninapokanyaga ni kwangu hapa. Hapa anapita dukani kwako anasema hapa ni kwangu. Wateja wote wanaenda kwake. Anapita kwenye shamba lako, hapa ni kwangu. Anapita anasema na hapa ni kwangu. Wewe umekaa tu hakuna Mungu kama mia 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 mia. Omba. Haleluya. Na kuna watu mimi nawashangaga, anasema sijui kuomba. Una shida? Hivi ukipata shida kuna mtu atakuuliza lia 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 hivi. Yaani umebanwa hapo na lori hapo. Kuna mtu anakuambia piga yowe hivi. Kuna mtu hajui kuomba dunia hii. Yaani hujui kumuita Mungu juu ya yale unaopitia, hujui. Basi kuna shida kubwa zaidi. Kuna shida kubwa zaidi kuliko hii tunayoiongelea. Lazima uombe mwenyewe. Hii ndio biashara yangu. Hapa watoto wangu watasoma, hapa watoto hivi mimi hapa ndo mchungaji wenu. Siji kuomba hapa. Halafu nategemea nguvu za Mungu. Nitaziona. Lazima niombe. Na ni gharama kuomba, niwaambie. Ni gharama. Unaamka saa 9 usiku, unaingia kanisani, Mungu, watu wako wanakuja. Nipe neno. Hata inayosema na nyinyi ndo nimeomba hivi. Mungu nipe, niwaambie nini leo? Hawa watu wafight, wapambane. Haleluya. Mamilionea wenzangu, punga mkono wako juu namna hii. Mimi ninaona mamilionea tu hapa. Piga makofi ya kueleweka. Haleluya. Wewe sio mnyonge na usikae kinyonge. Kapambane katika jina la Yesu. Jambo la tatu, nguvu ya tatu ni madhabahu. Madhabahu. Haleluya. Unajua, unaona pale wakati Yoshua anapigana Na Musa anaomba, lakini Musa pia anasubiri Mungu atasema nini. Sasa Mungu hawezi kusema mpaka ile kuwepo na madhabahu, kuwepo na madhabahu. Lazima Mungu kuwepo na madhabahu ili Mungu aseme. Sasa akajenga madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu anajua kumiliki na kutawala ni jambo la kiroho. Anahitaji kupita pale asikie madhabahu inasemaje. Mungu anamwambiaje? Anamwambia Mungu, anamwambia Musa, sikiliza, andikeni kitabu cha kumbukumbu. Hawa Amaleki waliowasumbua hawa hawatakuja kuinuka tena. Hawa watapigwa na Mungu kizazi na kizazi. Hayo matamko yanatoka madhabahuni. Hivi wewe kwenye uchumi ulio nao, kwenye kitu unachofanya, madhabahu imekutamkia nini? Unaijua na madhabahu yenyewe sasa. Unaijua? Tuko tunafundishwa hapa na mtumishi kwamba madhabahu yoyote lazima iwe na vitu vingapi? Na mimi niliwaambiaga hapa, madhabahu inahitaji sadaka, kuhani na ibada, si ndio? Sasa madhabahu sio lazima iwe kanisani, inaweza ikawa shuleni kwako. Ukikuta watu wamedondosha yai, wamepasua njia panda, ile ni madhabahu tayari. Wamefanya nini? Unajua, aliyepasua yai ile ni sadaka. Alipasua kama sehemu ya ibada, kwa sababu alifundishwa na mtu namna ya kufanya liturujia. Hakupasua tu kwamba yeye imemdondoka. Alienda pale akasema, sasa watapita walimu kona hii, watapita wafanyabiashara kona hii, watapita wachungaji kona hii, kila anayepita anachukua nyota yake. Kwa yai hili visa, yeye mambo yake yataoza, mimi mambo yangu yatang'aa. Pwa! Manake kulikuwa na kuhani. Kwa hiyo ni madhabahu ile inafanya nini? Ukipita na bodaboda inasema huyu ni ameoza. Ukipita na nini? Wewe unajipitia tu. Wateja wako ndo wanakaga kona hiyo, kumbe ndio ilidondoshewa mayai. Sasa wewe usiseme mimi bwana sijali. Sasa una nguvu za kiroho. Sasa ukiwa na madhabahu ya Mungu, ndio hii ya kwako hapa ya watakatifu wote, inakutamkia kwamba hawa Amaleki wanaozuia baraka zako watapigwa na Mungu kizazi baada ya kizazi. Hivi wapigwe wasipigwe katika jina la Yesu. Wanaozuia baraka zako watandikwe wasitandikwe? Sasa unayo madhabahu sasa. Na madhabahu yenyewe inamhitaji kuhani, inahitaji sadaka, inahitaji ibada. Na ndio maana tukikwambia hapa toa zaka, kama uchumi wako hauhusiani na Mungu, unatuona tunanena kwa lugha. Ndio maana hautoi zaka kwa faida ya kanisa, unatoa zaka kwa faida yako. Unaimarisha uhusiano wako na Mungu kwenye swala la kumiliki na kufanya nini. Unapofanya ibada haumnufaishi mchungaji anayeongoza ibada siku hiyo, unajitengenezea wewe mwenyewe. Hebu chukulia kwamba haya mafundisho unayosikia leo ndiyo matamko ya madhabahu kwa ajili yako. Chukulia kwamba hiki unachokisikia leo ndiyo madhabahu inatamka kwa ajili ya maisha yako. Alafu wewe hiyo madhabahu kwake wewe, hiyo madhabahu wewe sio mwaminifu. Hautoi zaka, hautumikii Mungu kwa uaminifu, haumwabudu. Ndio maana nyinyi mna bahati. Mimi nimetoka familia za watu washirikina wanaopata utajiri, na wapo matajiri mpaka leo kwa ushirikina, wapo. Wapo. Mimi kakaangu nimeachana naye miaka 3, kakaangu anayenizidi ana ng'ombe zaidi ya 800. Yuko Mvumi hapo Kilosa. Wanatawala kwa ushirikina. Sasa sikia, wakitangaza ibada yao ya matambiko, wewe uko miongoni mwao, ni mtoto wao, ukatalie hiyo ibada uone utakachofanya. Kwanza watakulani kabisa kwa maneno ya laana kama hawakujui. Kwa nini? Kwa sababu unajaribu kudharau Mungu wao, Mungu aliyewapa kumiliki na kutawala. Angalia heshima tulionayo tunapofika kwenye ibada na yule Mungu ambaye tunatarajia sisi ndio atupe nguvu ya kumiliki na kutawala. Tuna heshima kiasi gani? Mungu huyu tunayembageni na wageni wanaotutembelea. Leo nimetembelewa na mgeni, bibi yake na nyanya, siendi ibada. Leo kidole kama kinawasha, siendi ibada. Yaani unatafuta tu kwa sababu tu siendi ibada. Unatafuta tena leo naona kama haya mawingu kweli hainyeshi. Unajua kabisa huu ni mwezi wa 8. Haya mawingu kweli hainyeshi, haya sina mwamvuli, siendi. Unaangalia.
Anasema hivi kweli jua hili halitakuwa kali leo hii? Kichwa chako kama nahisi kitauma hapa utosini, siendi. Lakini kwenye madhabahu zao na kwenye ibada zao ukikosa wanakulaani, utapata shida. Sasa chagua, kama huyu Mungu ndio Mungu wako, simama naye kwa uaminifu. Kuna Mkristo mmoja hapa sitamtaja, nampenda sana, anafanya biashara. Ikifika siku ya leo anakuwa hapa, anakuja ofisini kwangu ili na mimi nielewe kweli anampenda Bwana. Wakati mwingine siku zinapigwa niko naye. Anasema leo nimekwambia ni siku ya Bwana, siuzi, niache. Haleluya. Yaani anaonyesha vile ambavyo anampa Mungu nafasi ya kwanza. Wangapi mnasema tuko tayari kutamalaki, kumiliki na kutawala? Wangapi wanasema mchungaji, tutakuwa na fujo sasa, hatutakaa kizembezembe. Haleluya. Na mimi kama nina raha nasikiaga nikiwatembelea huko nizione fujo zenu, nitatembelea. Niwape miezi mingapi ili niwatembelee? Miezi mingapi? Niwekee tu vidole kama ni mmoja, miwili. Miezi mingapi unanipa? Pale nimepewa mitatu, wapi hapo miwili? Hebu nionyesheni basi miwili pale. Ayayaya, mmoja pale. Yaani nasikia raha. Hebu nipeni wanafunzi, nipesema nilikuwaga wa mwisho. Sasa watanikuta nikiwa namba moja. Fanya fujo pale darasani eti oh, mimi sina akili. Kasema nani? Hey, hiki ndio kina akili sana. Kasema nani? Pambana mpaka ile hey iwe yako. Oh, unajua sisi wengine masomo yetu hatuna bagia, ndio maana kusapu ni rahisi. Hii sio sababu. Komaa na njaa na wakuone ukiwa pale juu pale. Pale juu. Mnanipa miezi mingapi? Hebu nipeni kwanza. Nataka niombe hapo. Unajua mimi nitaombea hiyo miezi mnaonipa. Nipe hata miezi kama ni mwaka hata ni ngapi. Nipeni basi jamani. Unanyosha tu hivi ni siri yangu. Nimeona hiyo imenitia moyo. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Na tunaingia kwenye haya maombi very serious. Na wewe mwenyewe omba. Na mimi nitakuombea. Mwambie Yesu natamani. Mungu ndo aliyetuletea hiyo dunia tuimiliki na kuitawala. Kwa nini tunaendelea kuwa wanyonge? Kwa nini wageni? Eti watu tunaposema wageni wasio na Mungu wanatawala kwenye nchi yetu, wanafanya mambo makubwa kwetu sisi. Eti sisi ndio tuwapishage, tutembea pembeni tukupitie hapo. Tunataka tumuone Mungu akitusimamia na sisi. Tumuone Mungu akifanya kwetu. Kama kulikuwa na Waamaleki wanasimama hapo mbele yako katika ibada hii wanapigwa. Kama kulikuwa na watu wanakuzuia hapo, Mungu anakutengenezea mlango unapita. Lakini ukitoka hapa kafight. Usikae hapo tunasema oh, nasubiri kwa kweli Bwana, bahati yangu haijanifikia bado. Wewe utaingoja hiyo bahati yako, utaona ukizeeka hivi bahati haijakufikia. Simama, mwambie Mungu, najua sio swala la bahati, ulinibariki. Na mnajua Mungu alivyofanyaje? Kwenye kichwa kimoja aliweka vitu vingapi? Baraka na nini? Na laana. Yaani alisema wewe nimekubariki. Wanaokubariki nao watafanyaje? Wanaokulani. Unaona sasa? Yaani hapa kaweka baraka afu kamalizia na kifuniko cha laana, kinapiga maadui. Wakija na laani mwalimu yule, na laani wao wanalaaniwa na vizazi vyao. Wewe unaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Sasa lazima ujue kwenda mbele za Bwana na kuomba kila wakati. Sio wanakutamkia, tutakuwa maka sijui tu wenyewe mtakavyoona, mmeniua sawa, mmeniacha haya. Na mwaka huu utafeli, unajifungia. Tafeli. Wewe. Mtu anakuja anakuambia nachukua mmeo, nachukua yule mchumba wako nachukua. Unasema wewe chukua tu. Wewe moyo huu unakuuma. Shughulika naye rohoni. Mwambie atoki, huyu ni wangu na ninamzuia rohoni, na wewe ni Maleki unanipisha, nasonga mbele na ndoa yangu. Wakristo tunakaa kizembe kizembe hivi. Haleluya. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako. Asante kwa neema yako. Asante kwa neno lako. Tumejifunza juu ya kumiliki na kutawala. Na umetuleta duniani ili tumiliki na kutawala na kutamalaki baraka ambazo ulituwekea. Lakini shetani kwa hila anatuzuia. Ametuma maadui, ametuma watu kwa mfano wa Maleki wazuie njia zangu, wazuie elimu yangu, wazuie biashara yangu, wazuie masomo yangu, wazuie uchumi wangu. Nami leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila kilichozuiliwa kwa hila ya shetani, kwa jina Nitabarikiwa katikati yao, nitachanua katikati yao. Kila zuio aliyoniwekea halina nafasi katika jina la Yesu. Najitamkia mwenyewe, nitavuka kwa jina la Yesu. Wao unazo nguvu za kunipa utajiri. Ulisema unatoa nguvu ili kwa nguvu hizo nikafanikiwe shuleni, kwenye huduma, kwenye biashara, katika kila kitu ninachofanya nitaenda kufanikiwa. Mimi na uzao wangu, Waamaleki hawatatuzuia katika jina la Yesu. Ninakupa muda kidogo, omba sasa. Sasa ndio utasikia mtu sijui kuomba. Hebu omba kwa ajili ya vile vizuizi unavijua viko kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, napita hapa kwa damu yako, napita, sitabaki hapa, hata kama nimezuiwa kwa miaka, hata kama nimezuiwa kwa muda, hata kama nimezuiwa na nilikata tamaa, niliona siwezi kuvuka, hata kama ni mapepo ya kwenu yalikuzuia, hata kama ni majini, ni maroho ya ukoo yalikuzuia, yamesimama kama Waamaleki, yameweka tangazo kwamba hautafanikiwa. Nguvu za Mungu zinaenda kukutana na hayo maroho. Wewe usishughulike na mtu. Nguvu za Mungu zinaenda kukutana na hayo maroho, hata kama ni mapepo ya ukoo yalikuzuia kwamba usifanikiwe, yaharibu masomo yako, yaharibu ajira yako, yaharibu kuajiriwa kwako. Unahangaika na vyeti na hauoni ajira. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninapiga hayo maroho. Piga mwenyewe katika ulimwengu wa roho. Omba, mwambie Yesu, mwambie Yesu, napiga hizo roho, napiga hizo roho, napiga hizo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tandika hizo roho zilizokuzuia. Wengine wamekutangazia kwamba hautakaa ofisi hii, wengine wamekutangazia, wamekuharibia mahusiano na bosi wako na viongozi wako kwenye ile kampuni, wanatangaza vibaya jina lako, wanazuia watoto wako wasisome, wanazuia huduma yako isichanue, wanazuia uzao wako using'ae. Kwa jina la Yesu, piga hizo roho. Kama Bwana alishughulika na Waamaleki, na wewe shughulika na hao Waamaleki wanaozuia usichanue. Na unapoachilia sadaka leo, madhabahu ikatamke kwa ajili yako, ikatamke kwa ajili ya uzao wako, ikatamke kwa ajili ya vizazi vyako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kile kitu unachokifanya leo, Mungu akakiinue, Mungu akakibariki, Mungu akakitukuze, jina lako likawe kubwa tena. Mungu akakufungulie mlango katika mji huu wa Ifakara. Mungu akakutengenezee nafasi, Mungu akakurudishe kwenye chati. Hakuna kukata tamaa. Waamaleki waliosema wamekuweka chini, mimi natangaza kama nabii wa Bwana, kama kuhani wa Bwana katika ibada hii, utainuka tena, utainuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Hautaishia hapo, utainuka tena. Biblia inasema, tumesoma katika Zaburi kwamba utazaa hata utakapokuwa mzee, utazaa matunda, utazaa matunda. Haijalishi umri ulio nao, Mungu akupe matunda, akupe utamu wa nchi, akupe umame wa nchi, na malango ya mji huu yakakukubali, malango ya mji huu yakakukubali, malango ya biashara yakakukubali, malango ya elimu yakakukubali. Tabia za wenyeji zinazosumbua maisha yako zikakuachie. Mungu akakutengenezea njia, akakutengenezea mlango kwa jina la Yesu Kristo. Inua tu mikono yako juu. Hebu tuende tuibariki Jumatatu yetu mpaka Jumamosi na Jumapili tukikutana hapa, kila mtu awe amebeba ushuhuda, kila mtu aseme yale Bwana amemtendea. Kuna watu watapata mawazo ya biashara, kuna watu watapata mawazo ya kusoma, wengine watafunguliwa milango ya kwenda kusoma hata nje ya nchi. Inawezekana ulitamani kwa muda mrefu na ukaapply, ukaomba, ukakata tamaa. Inawezekana uliwaza hela, inawezekana watu waliotakiwa kukusupport wameingia mtini. Mungu akakufungulia mlango. Wengine wamehangaika vyeti vyao viko kwenye maofisi kadhaa. Mungu akakufungulia ajira katika wiki hii. Mungu akakutengenezea muujiza katika wiki hii. Mungu akakutengenezea nafasi. Tunaanza kuibariki Jumatatu. Bariki kila dakika na kila saa na kila sekunde, ikabebe majibu yako, ikabebe nguvu za Mungu. Funika kwa damu ya Yesu. Mungu ameweka mafanikio yetu ndani ya hayo majira, ndani ya hizo siku, ndani ya hayo Helper wako, mtu atakaye kushika mkono. Twende mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tunaibariki Mungu, tunakuja mbele za uso wako, tunajua umetupa siku 7, umetupa siku 7, na katika hizo tuna siku 6 za kufanya kazi. Neno lako linasema tutende mambo yetu yote, lakini yuko shetani anayezuia tusitende mambo yetu yote. Tukitenda mambo yetu yote, majibu yetu tutayapata. Nami ninaibariki Jumatatu ya watu hao. Hawa ni wanangu, naibariki hii Jumatatu yao ikawe na baraka, ikawe na mafanikio, kila sekunde yao, kila saa yao, kila dakika yao ikabebe majibu. Waweke mbali na machozi, waweke mbali na misiba, waweke mbali na uharibifu, waweke mbali na bahati mbaya, watoto wao wakachanue. Ni Jumatatu ikawe ya baraka, wanaosoma ikawe ya ushindi, masaa na dakika na siku nzima, kuanzia hiyo saa 6 watakapoanza siku ikabebe baraka, wakapate mawazo mapya, wakapate ufunuo mpya. Ninaibariki Jumanne yao, ninaibariki kwa jina la Yesu. Ninabariki milango yao ya uchumi, malango ya Jumanne yakawe wazi kwa ajili yao kwa jina la Yesu. Kila wanachoenda kufanya kikafanikiwe. Ninaiombea hiyo siku, ninaitakasa kwa damu ya Yesu, ikawe baraka, ikawe baraka. Ni Jumatano yao ikabebe baraka kwa jina la Yesu. Nami nimebariki kama kuhani, kama Musa aliwabariki, nami nawabariki watu hawa, nawabariki watu hawa, nawaepusha na mapepo, nawaepusha na magonjwa, nawaepusha na nguvu za giza, nawaepusha na kila aina ya maparasi, nawaepusha na kila aina ya maroho ya kurithi, nawaepusha na kila aina ya maroho yanayowatesa kwa jina la Yesu. Ninaibariki Alhamisi yao ikawe ya baraka, kule ofisini wakawe baraka, kwenye biashara wakawe baraka, ikafungue milango mpya hiyo Alhamisi ya saa 1 yao, majira yao, asubuhi yao, jioni yao, dakika na sekunde zikabebe nguvu zako. Ninaibariki Ijumaa yao, ninaibariki Ijumaa yao, ninaibariki Good Friday yao, ikawe ya baraka, ikabebe ushindi, ikabebe baraka, wakafanikiwe. Wale wanaomaanisha wakafanikiwe, wakabebe ushuhuda, ikawe wiki ya tofauti. Ninaibariki Jumamosi yao, ikabebe baraka kwa jina la Yesu. Wabarikiwe na Bwana. Watu wote walioko kwenye malango haya wabarikiwe na Bwana, na tukutane hapa Jumapili tena wakiwa wamebeba testimony, wakiwa wamebeba shuhuda, wakiwa wanalia kushuhudia kwa sababu ya yale umetenda, kwa sababu ya position mpya ulizowapa, kwa sababu ya majira mapya uliyoyaumba, kwa sababu ya uponyaji wa magonjwa yao, kwa sababu ya ufunuo mpya uliowapa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nami natamka baraka juu yao, baraka za kikuhani juu yao, baraka za kikuhani juu yao, baraka za kimadhabahu juu yao, wakapokee baraka za uponyaji, baraka za kufunguliwa, baraka za kuwekwa huru, baraka za kuwekwa huru kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus. Inua mikono yako juu. Weka mkono wako wa kulia kichwani. Sijui kama huo unaelewa. Biblia inasema atakaye kubariki amebarikiwa, atakaye kulaani amelaaniwa. Wako watu wengi wamelaani shughuli unazofanya, wamekutamkia laana katika njia yako ya uchumi, katika afya yako. Hawajui kwamba umebeba baraka. Na uko kwenye madhabahu hii, na mimi nakutamkia baraka hapa, nakutamkia baraka hapa. Kila atakaye laani mtu aliyoko kwenye madhabahu hii akakutane na laana. Yale maneno, wanaolaani ndoa yako iharibikiwe, wanaolaani kazi yako, wanaolaani biashara yako, wanaolaani laana hizo zikawarudie wenyewe, wanaolaani kazi hii ya Mungu isiende, hizo laana zikawarudie. Wengine wanalaani kwa uganga na uchawi, wengine wanakodisha waganga kutulaani, hawataweza. Wengine wanakodisha waganga kulaani kazi yako, kulaani ajira yako, hawataweza. Wewe umebarikiwa na Bwana. Weka mkono wako wa kulia kichwani, umebarikiwa na Bwana. Nami ninakubariki katika ibada hii, ninakubariki na kutamkia baraka, na kutamkia baraka za uchumi, baraka za afya, baraka za ushindi, baraka za kuinuliwa, Ninaomba tuwekee chombo cha sadaka hapa. Usikae, simama tu. Utatoa sadaka yako sasa. Toa sadaka yako uliojiandaa, lakini kuja ukiiombea wakati unatoa. Njoo ukiombea. Naomba wazee wa kanisa watuwekee chombo. Wale wageni mtatoa pale katikati, kuna chombo cha wageni. Tutakuwa na sadaka, zaka na maendeleo ya kanisa. Lakini kutoa ukiwa unaomba, nimekwambia usikae. Kuna nguvu ya Mungu bado imetotamia hapa. Na